Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Agasti tarehe 24 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama hivyo kawaida, mezani hapa tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti ili la Mwananchi Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba ndani ya habari, changamoto fursa za sarafu za mtandaoni. Ndani ya habari kuna changamoto fursa za sarafu za mtandaoni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Hapa inasema kwamba Sabaya IGP Sirro kupanda kotini. Sabaya na IGP Sirro kupanda kotini. Hiyo ni Kibatala awaweka katika orodha ya mashahidi wa Mbowe. Maofisa wa polisi luteni wa JWTZ nao watajwa. Sabaya IGP Sirro kupanda kotini. Ukitaka taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Askofu Gwajima naye ngoma ngumu. Ni vipi? Ukizama ndani ukurasa wa 2 unapata hiyo taarifa. Askofu Gwajima ngoma ngumu. Kitilia na mkakati kuinua viwanda kukabili uhaba wa sukari nchini. Hiyo ni Kitila naye na mkakati kainuka na mkakati wa kuinua viwanda kukabili uhaba wa sukari nchini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Kanisa serikali watoa msimamo miujiza ya mtoto. Kanisa serikali watoa msimamo miujiza ya mtoto. Okay, ni yupi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mwananchi, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, live kutoka Morocco. Sababu Dar es Salaam Yanga African kuvunja kambi. Sababu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuvunja kambi. Ukizama mundani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Stars nayo yaanza kuiwinda Kongo. Hiyo ni timu ya Tanzania Taifa Stars yaanza kuiwinda Kongo. Ni katika mechi za kuweza kufuzu kombe la dunia. Tuachane gazeti, twende gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa, tukianza na habari picha linaanza kwa kutujuza kwamba Simba Yanga show show. Kuna mtu ataumia, Boko Diala Ruanga uso kwa uso uko Morocco. Okay, nasema kitaeleweka. Hiyo ni Simba na Yanga zikikamilisha nchini, zikikamilisha hizo kusajili au mapro nchini katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kuibuka kule. Kwa hiyo kazi yetu ni kuanza kuwajuzeni. Ukizama katika gazeti lako ila Mwana Spoti unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa sema Arteta maji yazidi unga. Ni Arteta maji yazidi unga. Sababu tatu Yanga kuvunja kambi. Ni sababu tatu Yanga kuvunja kambi, wakiwepo mastaa 9 watabaki Morocco. Kwa hiyo hadi sasa tujajua, ila ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huko nako Msimbazi, Ndemla ameitwa Dar es Salaam. Huo ni uongozi wa Simba umeweza kumuita huyu Ndemla ili kuweza kupata suluhu la hilo jambo lao. Kombe la ligi kesho Jumatano ni West Brom vs Arsenal, ambao wa mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Hukumu ya Morrison pressure juu. Ukizama ndani katika gazeti lako la Mwana Spoti unapata pia hiyo taarifa kiundani zaidi. Tugeuza nyuma hapa inasema kwamba hauzwi. Hiyo ni Social asema Pogba atakuwa hapa Septemba mosi. Okay, hiyo ni Social asema Pogba atakuwa hapa Septemba mosi. Twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ziara ya mwenyekiti CCM Mara RC yafichua madudu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Gwajima naye atinga mbele Ya kamati kwa masharti. Gwajima atinga mbele ya kamati kwa masharti, ni kwa ajili ya kuhojiwa kwa tuhuma zinazomkabili mbele ya kamati ya bunge. Akataa kukatalia kiti alichoandaliwa pamoja na kipaza sauti. Ni kwa ajili ya kuhojiwa kwa tuhuma zinazomkabili mbele ya kamati ya bunge, akataa kukalia kiti alichoandaliwa pamoja na kipaza sauti. Okay, kwa Gwajima atinga mbele ya kamati kwa masharti. Naam, huku nako kilichoua watumishi watano TRA iki hapa, ukizama ndani mpaka sasa hivi kiundani zaidi. IGP Sirro Sabaya kutoa ushahidi kesi ya Mbowe. IGP Sirro Sabaya kutoa ushahidi kesi ya Mbowe. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za nyuma hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African ya mabao sasa inarudi. Kikosi kutua leo, hao Rivers United wajipange. Timu ya taifa ya wavu kuanza maandalizi African National Cup. Timu ya taifa ya wavu kuanza maandalizi African National Cup. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, Habari Leo, Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Habari Leo leo hapa mezani, kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba 16 wadakwa Mererani Kitalu alichozuia rais. 16 wadakwa Mererani Kitalu alichozuia rais. Ni vipi? Hiyo taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Serikali ya nadi viwanda 20 yatangaza mikakati nchini kujitosheleza kwa sukari. Okay, naam. Samia naye kushuhudia rais Zanzibar kuapishwa. Samia kushuhudia rais Zambia, no, kumrazi rais Zambia akiapishwa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Wataalamu jibuni maswali chanjo ya corona, Dr. Molel asema wataalamu wajibu maswali chanjo ya corona. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo kabisa na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba uchaguzi mkuu Chaneta Oktoba 16. Nabi naye ataka apewe muda zaidi Dar es Salaam Young African. Simba nao walia na timu za taifa. Hiyo ni Simba Sports Club walia na timu za taifa. Niyonzima aimiza ushindi Amavubi. Okay, pendeza. Gazeti la Nipashe mezani hapa tunalo kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba vigogo tasafu watimuliwa kikao kamati ya bunge. Okay, Sirro naye kuunguruma kesi ya Mbowe. Sabaya naye atajwa jamhuri kupelekea mashahidi 23 vielelezo 19. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Twende habari picha hapa, Askofu Gwajima awekwa kikangoni kwa saa 2. Huyo ni Askofu Gwajima awekwa kikangoni kwa saa 2. Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Sosho aondoa hofu kwa Pogba kuondoka. Okay, Arteta, Arsenal nayo ina hali mbaya. Huyo ni Arteta asema Arsenal ina hali mbaya. Taifa utaipata ndani zaidi katika gazeti lako ili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Serikali yaweka kipolo usajili mapro 12 ligi kuu. Corona nayo yatajwa kambi Yanga. Wachezaji wachache warejea kukipiga na Zanaco. Kilele cha siku ya mwananchi. Corona yatajwa kambi Yanga. Okay, naam, hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe ni 24 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.